Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi al-Bukhari an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma min ayamin al-amalu as-salihu fihin ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qala wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishai. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku zozote, ma min ayamin, ayamu huna nakira wa fi siyaqi nafi, ma min ayamin, hakuna siku zozote, al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, ambapo amali njema anazipenda sana Allah, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko amali za siku hizi 10. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah? Qal wala al-jihadu fi sabilillah. Hata jihadi fi sabilillah inashindwa na kufanya amali katika siku hizi 10. Mtume anasema wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bishay, isipokuwa mtu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake akajitolea muhanga kwa nafsi yake akauawa na mali yake ikapotea, huyu amali yake hii ni bora kuliko mtu anayefanya amal katika hizi siku 10. Lakini jihadi yoyote, amali, kufanya amali njema katika hizi siku 10 ni bora sana, na Allah anaipenda sana amali hiyo njema kuliko amali ya siku yoyote. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na dalili hizi hatuna budi kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzifanyia jihadi nafsi zetu kwa ajili ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya amali njema yoyote tunayoijua amali njema kiasi cha uwezo wetu. Kila mmoja afanye amali njema inayoitwa ni amali njema ile ambayo ina ikhlas na mutabaa, afanye amali hiyo kwa ajili ya kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika siku hizi 10. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa kubwa na ni neema kubwa kwa Waislamu, hasa hasa sisi ambazo tuko hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa siha. Sisi hatuna budi kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka karibu naye kwa kila tunaloliweza katika amali njema. Ndugu zangu Waislamu, tuna uwezo mkubwa wa kufanya kila amali njema. Huu ni wakati wetu, hii ni fursa nzuri kwetu ndugu zangu Waislamu, sisi tulio hai tujiweke karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni neema kubwa ambapo kila Muislamu anatakiwa aishukuru neema hii na ashukuru msimu huu mkubwa wa kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza ibada zake na kufanya kila amali njema anayoiweza.